Ninawaalika kwenye somo la pekee sana, na labda nikwambie kwamba kadri tunavyosonga mbele na mikutano hii, usiache hata kipindi kimoja, kwa sababu unapata package nzuri kwa maisha ya malezi ya watoto, kwa maisha ya afya zetu za kimwili, lakini kwa maisha ya ndoa, lakini kwa maisha pia ya kiroho. Ninatamani leo tujifunze habari ya ukweli kuhusu dhambi. Ukweli kuhusu dhambi. Labda tuelewe tu kwamba kwa kawaida kila mwanadamu, na nataka niwaambie hili, kila mwanadamu aliyeko chini ya jua anaogopa dhambi. Kila mtu anaogopa dhambi. Hata wanaoitenda wanaiogopa. Na ukiona saa imefika unaitenda dhambi bila wasiwasi, rehema kwako imeshafanya nini? Imeshaisha, mlango wa rehema umefungwa. Lakini kila mwanadamu anaogopa dhambi, anachukia dhambi. Hata mlevi anakunywa, analewa, anatukana, alafu baadaye akili ikirudi anakumbuka vitu alivyovifanya, anaumia moyoni, anaumia moyoni. Ukichepuka ukawa mzinzi, ukaenda ukachukua mwanamke hapo ukaenda naye Moshi, na wewe umeaga unaenda semina, na baadaye ukaenda ukafanya yafanywayo, na ukimaliza ukirudi hapa, hata kama hakuna mtu aliyekuambia, moyo unauma, moyo unauma. Ukimwibia, ukikaa kwenye gari ukaamua kabisa kutolipa nauli, na konda akasahau kukudai, ukifika pale Moshi unashuka haraka haraka, unapiga kona mbili tatu, unagundua kwamba kondakta ameniacha. Lakini baada ya muda unakuta shetani anakwambia we ni mwizi, we ni mwizi, umeiba nauli ya watu. Alafu moyo unafanya nini? Unauma. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Moyo unafanya nini? Unauma. Kwa kila mtu anachukia dhambi. Kila mtu anachukia dhambi. Hakuna anayependa. Hakuna mtu anayependa jina la kuitwa we ni mdhambi. Hakuna anayependa. Na sasa dhambi ni nini? Hata hivyo kuna ukweli gani kuhusiana na hii dhambi? Inaishi? Ipo. Lakini basi ni kitu gani hicho kitu kinachoitwa dhambi? Ninakualika twende pamoja. Kwanza, swali la kwanza tunalojiuliza ni nani mwasisi wa dhambi? Nani mwasisi wa dhambi? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Msomaji soma waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Nani mwasisi wa dhambi?
Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Linasemaje? Kwa kuwa, Kwa kusudi,
Kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi.
Wa Ibilisi.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo tangu mwanzo wa kuwepo kwa ulimwengu wetu, aliyeasisi dhambi ni shetani. Kwa hiyo ndio maana anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Na kwa kweli hata wewe hutaki kuwa mtu wa shetani. Yaani pamoja na hali yako ya udhaifu na nini, hupendi kuitwa mtu wa shetani. Lakini Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo nani ameasisi dhambi? Ni shetani. Sikiliza Ufunuo 12:7, Ufunuo 12:7, msomaji, Ufunuo 12 fungu la 7, la 8 na la 9. Soma hapo.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Aha.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sawa.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Aha.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sawa.
Yule joka akatupwa.
Aha.
Yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, Akatupwa hata nchi.
Aha. Aha. Sawa. Akatupwa hata wapi? Aha.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Kwa hiyo kwanza unaona kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Vita vilitokea mbinguni. Kitabu cha Ezekiel sura 28, unaweza ukaandika hicho utasoma, kinaeleza chanzo cha vita.
Ya kwamba ni kujiinua kwa shetani na kutaka kufanana na Mungu. Na ndio maana alipokuja kudanganya ulimwengu anamwambia mwanadamu utafanana na Mungu. Maana tamaa yake yeye ilikuwa kufanana nani? Na Mungu. Na hapa anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kutaka kuchukua nafasi ya Mungu, kukawa na vita mbinguni. Na shetani akawa na malaika zake, na Mungu naye na malaika zake ambao hawakukubali kuasi. Vita ilipopigwa, Biblia inaripoti, inasema malaika za shetani pamoja na shetani mwenyewe hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Kwa hiyo anasema akatupwa yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake. Kwa hiyo dhambi ilipoanza mbinguni, shetani akafukuzwa mbinguni, akatupwa mpaka chini pamoja na malaika zake. Ndipo alipokuja katika bustani ya Edeni. Tulisoma jana habari ya sura ya 3 kitabu cha Mwanzo kwamba akawadanganya Adamu na Hawa, na hatimaye walipokubali udanganyifu wake wakaingia dhambini. Na kwa sababu ya hiyo kutii kwao kwa shetani, kumtii shetani, dhambi ikaingia ulimwenguni. Dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa hiyo mwasisi wa dhambi ni shetani. Mwasisi wa dhambi ni shetani. Kabla hajaasi, shetani alikuwa anaitwa nani na aliishi wapi? Isaya 14:12. Kabla ya uasi wake aliitwa nani? Kabla hata hajaitwa shetani alikuwa anaitwa nani na alikuwa anaishi wapi? Kitabu cha Isaya 14:12, msomaji.
Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Anasema Sikiliza, cha kwanza anaripoti kumbe alikuwa anaishi mbinguni. Kwa hiyo anasema alianguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Aha.
Ewe nyota ya alfajiri.
Kwa hiyo shetani kabla ya kuanguka kwake jina lake aliitwa nyota ya alfajiri au Lucifer, mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri.
mwana wa asubuhi.
Alikuwa malaika mzuri sana aliyeumbwa vizuri, aliyekuwa akimtukuza Mungu. Aliitwa nyota ya alfajiri. Jina shetani na ibilisi alipewa baada ya kumtenda Mungu dhambi mbinguni alipotupwa chini. Ndio maana anaitwa joka, ibilisi, shetani. Hayo majina yake ni baada ya kupoteza tabia ya uadilifu kwa Mungu wake, yeye aliyemuumba. Kwa hiyo anasema ya kwamba aliitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Aha.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Kwa hiyo ndio chanzo cha anguko la mataifa wengi. Yesu anaripoti anapokuja duniani, anasema yeye alikuwepo katika vita na alimuona shetani wakati anaanguka. Luka 10:18, Yesu anasemaje? Luka 10:18, msomaji, kitabu cha Luka 10:18, Yesu anaripoti ya kwamba alimuona shetani akawaambia,
akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Nilikuwa na tafakari kauli ya Yesu, anasema alimuona akianguka kama umeme. Kwa picha moja unaweza ukajaribiwa kufikiria kwamba okay, shetani ana kasi sana ya kukimbia kama umeme, lakini nataka nigeuze huo mtazamo nikwambie ya kwamba ikiwa jiwe litapita katikati yetu hapa kama umeme, haielezi habari ya spidi ya jiwe, lakini inaeleza habari ya nguvu ya aliyelitupa. Wangapi wanaelewa kidogo ninachosema? Kama Yesu anasema alimuona shetani akianguka kama umeme, haelezi habari ya spidi ya shetani ya kukimbia, anaeleza habari ya nguvu iliyomtupa kwa spidi kubwa kama nini? Kama umeme. Lakini Yesu anashuhudia kwamba alianguka akatupwa duniani. Kwa hiyo jina lake aliitwa Lucifer. Makao yake ya kwanza yalikuwa mbinguni na yalikuwa miongoni mwa malaika wazuri walioumbwa waliokuwa wanafanya ibada mbele za Mungu. Swala tatu la maana sana ambalo litakusaidia kuelewa ni yapi yalipo makao makuu ya shetani tangu alipotupwa duniani. Ninaomba uelewe vizuri kwamba kuna dhana zilizopo kwamba shetani atakuwa na makao makuu kuzimu. Mara wengine wanaamini shetani anaishi baharini. Mara wengine wanasema atakuwa anaishi chini ya ardhi.
Ni yapi yalipo makao makuu ya shetani tangu alipotupwa duniani? Yohana 14:30, msomaji. 14 kitabu cha Yohana aya ya 30. Yako wapi makao? Yalikuwa wapi tangu alipotupwa? Na unielewe vizuri, ndipo yalipo hata sasa tunapozungumza. Yohana 14:30, msomaji.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena.
Kwa nini?
Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Kwa hiyo Yesu anaripoti, anasema mimi sisemi na ninyi tena. Kumbuka Yohana 14 ni habari ya Yesu kuanza kuandaa wanafunzi wake ya kwamba huduma yake inafikia ukingoni. Mpango wa wokovu utakamilika kwa kafara kutolewa ili kila mwanadamu aaminie katika kafara ya Kristo apate wokovu. Yesu anaanza kwa kusema msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo hapa fungu la 30 anasema mimi sitasema na ninyi tena maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Yohana 16:11.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kufanya nini? Kuhukumiwa. Kwa hiyo Yesu anamwita kwamba shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Lakini Yesu hakuishia hapo, aliwahi kusema maneno kama hayo katika kitabu cha Yohana 12:31. 12 Yohana 31.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sasa ilikuwaje shetani akawa mkuu wa ulimwengu huu? Ilikuwaje shetani anapewa jina na sifa ya kuwa mkuu wa ulimwengu huu? Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, msomaji. Moja Mwanzo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sawa. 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 Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa, Adamu na Hawa, alipewa mamlaka ya kutawala dunia. Kwa tafsiri nyingine, Adamu na Hawa ndio walikuwa wakuu wa dunia hii. Adamu ndiye aliyekuwa mkuu wa dunia hii, maana alipewa kutawala. Ilikuwaje sasa shetani akapata utawala? Warumi 6:16 anatuambia nini msomaji? Warumi 6:16 anasema nini?
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake, katika kumtii,
Kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa watumwa wake katika kumtii.
katika kumtii,
Kwake yeye. Hamjui ya kuwa mkishajitoa nafsi zenu kumtii mtu fulani mmekuwa watumwa wake?
Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii,
Watumwa wa yule mnayemtii.
kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti,
Kama ni utumishi wa dhambi, matokeo yake ni mauti.
au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Ikiwa ni utumishi wa utii unaleta haki. Sasa ninaomba uelewe kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimpa kutawala. Adamu alipotii maelekezo ya shetani aligeuka na akawa mtumwa wa shetani. Kwa hiyo akampa utawala wa ulimwengu wote. Naomba unielewe vizuri. Akampa shetani utawala wa ulimwengu wote. Ndio maana Ayubu sura ya kwanza kuanzia fungu la kwanza anasema habari ya Ayubu. Na ukisoma ukiendelea anaeleza ya kwamba siku moja wana wa Mungu walikusanyika, shetani naye akawepo. Akaulizwa, unatoka wapi? Akasema, ninatoka kuzunguka huku na huko. Wapi? Duniani. Kiuhalisia Biblia inafundisha nini? Ya kwamba shetani alihudhuria kikao cha mbinguni kama mjumbe halali wa kikao cha mbinguni. Kwa nini? Yeye alikuwa anawakilisha sayari dunia. Ndio maana anasema mimi nimetoka duniani. Kwa nini anawakilisha sayari duniani? Kwa sababu alipewa utawala. Ndio maana Luka sura ya 4 sasa, wakati Yesu anapozungumza habari ya yeye kujaribiwa, na anapojaribiwa na shetani, shetani anamchukua, anampeleka, anamwonyesha fahari zote, anasema haya yote nimepewa, nikitaka kumpa yeyote naweza kumpa. Nani alimpa hivyo vitu? Ni Adamu baada ya kumtii shetani. Na kuanzia hapo shetani anapata kuwa mtawala na mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo makao Makuu ya shetani yako ulimwenguni, ndipo mahali anapofanyia kazi, ndipo mahali ofisi zake zilipo. Hakuna habari ya kuzimu, sijui baharini, chini ya ardhi, hapana. Shetani anaishi duniani, maana ndiko alikotupwa, ndiko alikotupwa. Sasa natamani nikupeleke, kumbuka tunajiuliza habari ya ukweli kuhusu dhambi. Swali linabaki, dhambi basi ni nini? Dhambi ni nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Yohana wa kwanza 3:4, msomaji soma. Dhambi ni nini? Biblia inasema dhambi ni nini?
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
kwa sababu Kwa hiyo kila anayetenda dhambi anafanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini?
Uasi.
Ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo shetani aliasisi vipi dhambi? Alifanya uasi dhidi ya serikali ya Mungu. Kwa hiyo yeyote anayefanya uasi dhidi ya serikali ya Mungu anatenda dhambi, anatenda dhambi. Lakini Yakobo 4:17 anaeleza maana nyingine ya dhambi. Yakobo 4:17 anasemaje? Yakobo sura ya 4:17, kitabu cha Yakobo 4:17.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Kwa hiyo yeye anayejua kutenda mema na wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Yeye ajuaye pia kutenda mema, na nani anayetufundisha mema? Ni sheria ya Mungu ndio inayotufunulia mema. Anayejua kutenda mema asiyatende, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo ukishaona tu unaasi, unaishi kinyume na neno la Mungu, hiyo ni dhambi. Maana uasi ni uvunjaji, dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu, ni uasi dhidi ya maagizo ya Mungu, ni uasi dhidi ya maelekezo ya Mungu. Hiyo ndiyo inaitwa dhambi. Dhambi ni uvunjaji wa maelekezo ya Mungu, ni uvunjaji wa maelekezo ya Mungu. Sasa ninatamani nikupeleke hapa. Ikiwa dhambi ni uvunjaji wa maelekezo ya Mungu, sheria ya Mungu, neno la Mungu, ikiwa dhambi ni uasi dhidi ya maelekezo ya Mungu, neno lake na sheria yake, je, tunawezaje kutambua dhambi? Tunawezaje kutambua dhambi? Tunawezaje kutambua dhambi? Warumi 3:20. Warumi
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake.
Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake
kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Okay, hakuna atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo ili ujue hii ni dhambi, lazima uwe na sheria. Lazima uwe na sheria. Ili uhesabiwe kosa ni lazima pawe na sheria. Ni kama vile katika muktadha wa kawaida katika ulimwengu, ili uambiwe umefanya kosa, wanakusomea sheria. Ukiendesha barabarani ukaendesha kwa spidi kubwa kuliko maelekezo, wanakusomea sheria kwamba sheria inasema hapa unapaswa kutembea kwa spidi ya 50. Alafu wanakonyesha gari lako, wanasema umetembea kwa spidi ya 62. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya hii sheria hii, wewe sasa ni mkosaji. Unajuaje kwamba umekosa? Kwa sababu ya sheria. Hivi sinaeleka vizuri? Kwa hiyo tunaweza kutambua dhambi kwa sababu ya sheria. Tunaweza kutambua dhambi kwa sababu ya sheria. Warumi 5:13. Warumi sura ya 5:13.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Lakini dhambi haitahesabiwa isipokuwako sheria. Sasa naomba unielewe, akisema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwapo ulimwenguni, Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Ninaomba uelewe kwanza, Biblia inataka kukwambia kwamba dhambi iko tu ulimwenguni. Dhambi iko tu ulimwenguni. Lakini inahesabiwaje kwamba ni dhambi sasa? Ni mpaka sheria iwepo. Ninaanza kutoa mfano kwamba Mchungaji Temba amefundisha habari ya kula nguruwe, ya kwamba ni dhambi mbele za Mungu. Ila katika mafundisho haya kuna mtu ambaye maisha yake yote hajawahi kusikia habari ya Biblia inakataza kula nguruwe. Dakika chache zilizopita ndio tu amesikia, lakini jana alikula nguruwe, asubuhi ya leo alikula nguruwe, lakini hajawahi kusikia hapo nyuma kwamba kula nguruwe ni dhambi. Kwa hiyo anasema habari ya dhambi ilikuwepo tu kwamba nguruwe hailiwi, lakini huyu mtu hakuijua sheria. Kwa hiyo dhambi haihesabiwi kwake. Kwa hiyo kama alikula nguruwe asubuhi na hakuwahi kujua kwamba nguruwe haliwi ni dhambi, ila mchana huu amesikia kwamba nguruwe haliwi ni dhambi, tangu mchana huu aliposikia, kwa sababu sheria imewekwa mbele zake, sasa anaanza kuhesabiwa dhambi, kwa sababu dhambi haihesabiwi pasipo nini? Sheria. Dhambi haiwezi kuhesabiwa pasipo nini jamani? Sheria. Ila ikiwapo sheria, dhambi huhesabiwa. Kwa hiyo tangu ulipoijua sheria ya Mungu, tangu unapoisikia sasa ukaacha kuitii, dhambi inahesabiwa kwako. Warumi 7:7, msomaji.
Tusemeje basi?
Aha.
Torati ni dhambi?
Hasha.
Hasha.
Aha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Sikiliza, singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa
Kwa kuwa singalijua kutamani, Torati singalisema usitamani.
kama usifanye nini?
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Aha. Aha.
Kwa maana dhambi bila sheria Imekufa.
imefanyeje? Dhambi bila sheria imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo hakuna dhambi pasipo sheria. Sasa unielewe vizuri, shetani ni mjanja sana. Ni mjanja sana. Ni mjanja sana. Hawezi kuingiza ulimwengu dhambini asipocheza na sheria. Naomba unisikilize vizuri. Hakuna dhambi pasipo nini?
Sheria.
Kwa hiyo shetani anajua hawezi kuwafanya wanadamu watende dhambi kama hatacheza na sheria. Na tutafika mahali pa kujifunza habari ya sheria ya Mungu. Lakini naomba uelewe ili fungu ya kwamba pasipo sheria, pasipo dhambi, sheria imekufa. Pasipo dhambi sheria imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo ninawezaje kutambua? Anasema maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Maana yake ni kwamba ikiwa hakuna sheria dhambi haipo. Kwa hiyo ikiwa hakuna sheria dhambi imekufa. Kwa hiyo sheria na dhambi lazima viwe pamoja ili mtu atambue. Mtu anapoambia umefanya dhambi anatazama nini? Sheria inamwambia umefanya dhambi. Maana dhambi bila sheria imekufa. Hakuna dhambi pasipo sheria. Kwa hiyo kama shetani akibadilisha tu sheria kidogo, atabadilisha uelewa wa watu juu ya dhambi, na watafanya dhambi pasipo kujua au kwa makusudi, na wapotee milele. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22.
Lakini iweni watendaji wa neno.
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu.
Wala si wasikiaji tu,
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Hali mkijidanganya nafsi zenu. Aha.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Aha, mtu huyo Aha.
Maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo.
Okay, asante sana. Hebu mzee, tunashukuru sana huyu rafiki aliyetupa hii dhana ya kufundishia. Lakini mzee, naomba usimame hapa ushike kioo, alafu mpatie huyu dada nafasi ya kujiangalia, kwa sababu ninavyomwangalia Anaonekana kuwa ni mpenzi wa kioo. Mpe nafasi, kaa tu, simama tu huku kabisa, alafu wewe shikilia tu kioo. Alafu ngoja tumpe huyu dada nafasi ajiangalie uso wake. Pole pole, ajiangalie uso wake kwenye kioo. Sikiliza niwaambie, mahusiano yaliyopo hapa, naomba unielewe vizuri. Hii ni sheria. Hii ni nini? Ni sheria. Lakini hiki kilichoko hapa kwenye shavu lake hiki ni dhambi. Hii ni nini? Ni dhambi. Lakini anasema maana dhambi pasipo sheria imefanya nini? Imekufa. Si tumesoma Biblia eh? Dhambi pasipo nini? Imefanya nini? Imekufa. Iliyokufa ni nini? Dhambi pasipo nini? Imefanya nini? Imekufa. Maana yake ni kwamba huyu akiwa na dhambi, ili agundue kwamba hii ni dhambi, aende kwenye nini? Kwenye sheria. Ni mfano huyu ya kwamba ikiwa mtu amechafuka uso, huyu dada amechafuka uso, anawezaje kujua ya kwamba amechafuka? Aende wapi? Jamani, aende kwenye nini? Asipoenda kwenye kioo. Kwa hiyo ikiwa ataikataa sheria, nisikize vizuri, kama ataikataa sheria, maana yake ni kwamba anakataa kwamba dhambi haipo. Hivi mmenielewa vizuri? Ikiwa ataikataa sheria, ikiwa atakataa kioo, anakataa ya kwamba yeye si mchafu. Lakini ikiwa ataikubali sheria, ataenda. Sasa hebu nenda kwenye sheria. Tupa. Sasa nenda kwenye sheria, alafu jiangalie kwenye sheria. Unajionaje kwenye sheria? Mbona uangalie kioo unaniangalia mimi? Tumesema uangalie. Sheria inakwambiaje?
Chafua.
Sheria inasemaje?
Imechafuka.
Sheria inasema amefanya nini? Amechafuka. Kwa hiyo amechafuka, hili doa ndio dhambi yenyewe. Lakini kilichomwambia kwamba amechafuka ni nini? Sheria. Kwa nini watu wengi watakosa mbingu? Ni kwa sababu walikataa sheria ambayo ingewasaidia kuiona dhambi ili watafute msaada wa kuokolewa. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, ukweli namba mbili, ya kwamba anapoenda kwenye kioo, kioo kimekuambiaje? Sheria imekuambiaje?
Imeniambia nimechafuka.
Okay, sheria imekuambia umechafuka. Nikuulize swali, je, sheria inaweza kutoa doa lililoko kwenye uso wako?
Hapana.
Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo sheria haiwezi kumsafisha. Kwa hiyo hata wale wanaodhani ya kwamba tunashika sheria ili tuokolewe, hatushiki sheria ili tuokolewe. Ila tunaitafuta sheria ya Mungu ili ituambie tumechafuka na kisha ituonyeshe ya kwamba sisi ni wahitaji wa neema ya Yesu inayotakasa.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya ndiyo mahusiano ya dhambi na sheria. Ikiwa utaikataa sheria, umekataa uwepo wa dhambi. Maana kinachotuambia hii ni dhambi ni sheria. Tunatambuaje dhambi? Ni kwa njia ya nini? Ya sheria. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mwaweza mkarudi sasa, na ukirudi, ingawa kioo kimekwambia umechafuka, itabidi uende umuone Mwokozi akusafishe. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya sheria na nini? Na dhambi. Sasa tunakimbia kidogo. Nini dawa ya dhambi? Nini sasa dawa ya dhambi? Maana si sheria itakwambia umetenda dhambi. Na ni lazima baadaye tuziangalie sheria za Mungu. Tutapata nafasi kwenye mfululizo wa masomo haya ili tukione kioo, ili tutembee nacho. Na ukubali ukatae, unahitaji kutembea na sheria ya Mungu ikusaidie kuielewa dhambi. Ukiikataa sheria ya Mungu kutembea nayo, umekataa kitu kitakachokusaidia uione dhambi na uielewe, Alafu umtafute Yesu, yeye atakasaye nini? Dhambi. Sasa nini dawa ya dhambi? Nini dawa ya dhambi? Waebrania 9:22. Waebrania 9:22. 9:22 Waebrania, msomaji.
Anasema, Na katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
anasemaje? na katika Torati Husafishwa kwa nini?
Na pasipo damu, hakuna ondoleo.
pasipo kumwaga damu Hakuna ondoleo. Kwa hiyo katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Naomba uelewe, tunajiuliza nini dawa ya dhambi? Maana tayari sisi wanadamu tunajua tunaishi katika hali hiyo ya dhambi. Kwa hiyo tunamhitaji Mwokozi. Warumi 6:23 anasema maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa nini? Uzima wa milele. Lakini kitabu cha Warumi 3 anaeleza ya kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa nini dawa ya dhambi? Tumesoma pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Sasa twende taratibu. Walifanyeje? Mungu alielekeza nini kifanyike katika Agano la Kale ambacho kilikuwa ni kielelezo cha kile kilichofanywa na Mwokozi katika Agano Jipya. Walawi 4:27, msomaji. Walawi 4:27. Walawi 4:27. Walawi 4:27.
Anasema, Aya 27, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi,
anasemaje? mtu awaye yote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
pasipo kukusudia, kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe,
kwa sababu huyu mtu ameisoma sheria ya Bwana iliyozuia yasifanywe,
naye akapata hatia,
naye amepata hatia, maana yake amefanya dhambi,
akijishughulisha hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi,
Aha. ataleta mbuzi mke Aha.
mkamilifu, awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Ataleta mbuzi awe matoleo yake kwa ajili ya nini?
Ya dhambi aliyoifanya.
Ya dhambi aliyoifanya. Sasa Pastor Sukumsi, tafadhali ninaomba tu tufanye kielelezo, maana nimekuona na mama. Na kwa leo tu mama atakuwa mbuzi wako wa sadaka. Leo tu. Sasa uje naye hapa. Kwa leo tu. Asante sana. Asante kwa kuridhia. Mtu atakapokuwa amefanya dhambi, Biblia inafundisha, kumbuka tumesoma Waebrania 9:23 ya kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Sasa Mungu anaelekeza mtu atakapofanya dhambi, na naomba mnifuatilie vizuri katika hiki kielelezo. Atakapofanya dhambi ataleta mwana-kondoo mke. Ataleta mwana-kondoo nini? Mke. Ninaomba kiti kimoja hapo. Ataleta mwana-kondoo mke. Aha, soma msomaji, endelea kusoma.
Aya 28.
Aha.
Akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu.
Aha. Mbuzi mke mkamilifu. Ukisoma aya ya 32 anasema pia ikiwa si mbuzi mke ataleta mwana kondoo mke. Kwa hiyo anaweza akawa mbuzi wa kike au kondoo wa kike mkamilifu. Soma.
Awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Sawa.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwa sadaka yake hiyo ya dhambi,
na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Na yeye sasa atachinja sadaka yake hiyo ya dhambi. Yeye aliyefanya dhambi atachinja sadaka hiyo ya dhambi. Aha.
Sadaka ya dhambi ya kuteketezwa. Kisha kuhani katika hiyo damu yake kwa kidole chake.
atatwaa Atatwaa katika hiyo damu kwa kidole chake
na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketezwa na damu yake yote.
Ataweka katika pembe za madhabahu ya kuteketezwa
na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
Na damu yote atamwaga chini ya madhabahu. Sasa naomba mnisikize vizuri, ingawa sasa huyu yeye sio kuhani, mimi ndiye kuhani, yeye ndiye aliyekuwa ameleta sadaka wa nini? Wa dhambi. Lakini kuweka mikono yake juu, alipaswa mdhambi anapoweka mikono yake juu aungame dhambi zake zote. Naomba mnisikize vizuri. Dhambi inaondolewaje kwa mdhambi? Mdhambi anaweka mikono juu ya nini? Ya mnyama wa kafara ya dhambi. Alafu anafanya nini? Anaungama. Naomba unisikize vizuri. Anaungama dhambi zake zote. Alafu baadaye mdhambi mwenyewe anamchinja nani? Mnyama wa nini? Wa kafara. Na kwa namna hiyo anafanyia upatanisho. Kuhani yeye anachukua tu damu na anamwaga nyingine chini ya madhabahu na nyingine anaweka katika kingo za madhabahu. Na huyu mdhambi aliyefanya dhambi anasamehewa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanya nini? Anasamehewa. Kwa nini ameweka mikono yake juu ya huyu mwanakondoo? Ni kwa sababu Yohana 1:29, Yohana alipomwona Yesu anakuja, Yohana anasema tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo mdhambi aliungama dhambi kwa kondoo. Na ninaomba niseme sasa hapa vizuri. Wale wasikilizaji wetu walioko mbali, naomba mnisikize vizuri. Dawa ya dhambi ni kuungama dhambi kwa mwana kondoo wa kafara. Maana mwana kondoo alipochinjwa ndiye aliyebeba adhabu ya yeye. Kile alichostahili mdhambi alibeba mwana kondoo. Naomba unisikie vizuri. Kuhani alikuwa pembeni kabisa. Sasa naomba unielewe vizuri kwamba hiki ni kinyume ya kile kinachofanywa sasa. Nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu alipoweka mikono yake juu ya mwanakondoo, huyu mdhambi alifanya kielelezo cha kuungama dhambi zake kwa Yesu Kristo ambaye aliwakilishwa na mwana kondoo wa kafara. Kwa hiyo huyu alikuwa kielelezo cha Yesu na huyu alikuwa mdhambi. Na unielewe vizuri, Yesu anapokufa, moja, anakufa kama mwanakondoo ambaye kupitia kwake dhambi zote za ulimwengu zinabebwa juu yake. Lakini la pili, Waebrania anasema yeye anasimama pia kama kuhani. Jamani, Bwana asifiwe. Kuhani ambaye anatupatanisha kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo Yesu anasimama kama mwanakondoo, alafu amesimama kama kuhani wa upatanisho. Yeye ndiye mpatanishi, yeye ndiye anayebeba dhambi, yeye ndiye kwake tunaungama dhambi. Nisikilize vizuri uelewe shetani anachokifanya. Sasa tendo la wanadamu kupeleka dhambi zao na kuungama kwa viongozi wao wa kiimani, tendo hilo la mimi kwenda kuungama dhambi zangu kwa kiongozi wangu wa dini, tendo hilo lina maana moja. Moja ni kweli ya kwamba mimi ninakiri ni mdhambi, lakini maana yake ya pili ni kwamba yule ninaenda kuungama kwake anasimama kama mwanakondoo. Ikiwa anasimama kama mwanakondoo, ina maana yeye ndiye Yesu wa leo ambaye kwake dhambi zote zinaungama. Hivi mnanielewa vizuri? Maana Yesu ndiye mwana kondoo achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo tendo la kwenda kuungama kwa mwanadamu ni kumgeuza mwanadamu kuwa Mungu. Utanielewa baadaye vizuri. Utanielewa baadaye vizuri. Ni kumgeuza mwanadamu kuwa Mungu. Kwa fundisho la Biblia, si tu kwamba mwanadamu hapaswi kuwa mwanakondoo ambaye kwake dhambi zinawekwa, ila pia hapaswi kuwa kuhani anayepatanisha mwanadamu na Mungu. Maana Yesu alichukua vyote. Alikufa kama kafara ya dhambi, lakini mbili, anasimama kama mpatanishi kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kuchukua kimojawapo ya hivyo ni kuchukua nafasi ya Mungu, na maana yake ni kumpandisha mwanadamu kuwa na hadhi ya Mungu. Na kile alichokuwa anataka shetani ndicho mwanadamu huyo anachokitaka. Asante sana Pastor. Bwana awabariki sana. Dawa ya dhambi ni nini?
Ni Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Naomba nisome mafungu machache yanayotuelekeza kwake yeye kama dawa ya dhambi. Waraka wa kwanza Yohana 2:1, soma msomaji.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Anawaandikia,
Na kama mtu akitenda dhambi, Mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki.
tunaye nani? Ni nani? Kwa hiyo nani anashughulika na watu wakitenda dhambi? Ni Yesu Kristo peke yake, ndiye mwombezi wao. Kwa hiyo hawezi kusimama hata mchungaji asimame hapo ili awaombee kwa Baba wasamehewe. Maana mwombezi anayefanya watu wasamehewe ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo yeyote anayeomba ili watu wasamehewe, yeye akiwa mpatanishi amechukua nafasi ya Yesu Kristo. Amechukua nafasi ya Yesu Kristo. Soma aya ya pili.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Kwa hiyo nani anapatanisha dhambi zetu? Ni Yesu peke yake,
wala si kwa dhambi zetu tu, na kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali za nini pia? Kwa hiyo yeye anatupatanisha, ndiye kipatanishi cha dhambi zetu na dhambi za ulimwengu wote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Nataka niwaambieni ni Yesu, ni Yesu. Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5, msomaji.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Anasemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja, sio wawili. Anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja, sio wawili. Wala Yesu hana msaidizi. Wala usijifariji ya kwamba mimi ndiye msaidizi wa Yesu duniani. Anasema habari ya kupatanisha dhambi ni mmoja peke yake, ambaye ni nani?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Ni mwanadamu Kristo Yesu ndiye anayepatanisha, yeye peke yake. Mpatanishi wa dhambi za wanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Ninaomba nisome hili fungu katika kitabu cha Marko 2:10. Marko 2:10, msomaji, twende hapo Marko 2:10. Tunazungumza habari ya dawa ya dhambi. Nani anayeweza kushughulika na dhambi zetu? Biblia inatufunulia ni Yesu peke yake, ndiye mpatanishi, ndiye mwombezi, ni yeye peke yake anasimama kati yetu na Mungu na kutupatanisha. Hakuna mwanadamu anayechukua nafasi hiyo ya upatanishi. Marko 2:10, soma msomaji.
Lakini mpate kujua ya kwamba,
Mpate kujua watu wa mashati, mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi ni mwana wa Adamu peke yake, wala si mchungaji anayetangaza msamaha wa dhambi, wala si nani.
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Ni mwana wa Adamu ndiye aliye na amri ya kusamehe dhambi. Sasa unajua, ndio yale niliwaambia jana, kutakuwa na kesi kubwa sana tukifika huko. Maana habari ya mimi kumtangazia mtu umesamehewa, alafu akifika mbinguni anaambiwa hakusamehewa. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Hii kitu haitakuwa ndogo. Yaani tufike mbinguni alafu ukute vitabu vimeandikwa, alafu zimeorodheshwa zote ulizoenda kuungama kwa mchungaji na kiongozi wako wa kiimani. Na sasa unafika kwa yeye mwenyewe ambaye unasema mimi Bwana nilipitia huko, anasema hapakuwa na njia ya kupitia huko, maana nilishakuandikia mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Kwa hiyo za kwako hazikusamehewa, na wewe ulishatangaziwa umesamehewa. Nataka nikwambie kutakuwepo na mtifuano. Hii kitu haitakuwa rahisi rafiki zangu, haitakuwa rahisi. Ndio maana nataka nikwambie jifunze kuzipeleka kwa Yesu.
Amen.
Maana yeye ndiye njia, kweli na nini na uzima. Yeye ndiye mwenye amri ya kusamehe dhambi. Anataka tujue, wale wasikilizaji walioko redioni, Yesu anataka mjue ya kwamba mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi, si mwingine ila ni mwana wa Adamu, yani ni Yesu peke yake. Akitangaza umesamehewa, Mungu anasema wewe umesamehewa. Ngoja niwape siri kwa swala la kupatanishwa na Mungu kwa habari ya dhambi. Mungu hamuelewi mtu mwingine awaye yote isipokuwa Yesu peke yake.
Yaani kesi yako ikiwasilishwa na Yesu akasema huyu ameungama, Mungu anasema kwa sababu wewe umesema, basi huyu amesamehewa. Mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Waraka kwanza wa Yohana 1:9, msomaji. Waraka kwanza wa Yohana 1:9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye nani? Yesu ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
na kufanyeje? Kwa hiyo tukiungama, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata anatuondolea dhambi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walioungama kwa Yesu zimeondolewa. Walioungama kwa Yesu zimeondolewa. Walioungama kwa viongozi wao wa kiimani, nataka nikuhakikishie hazijaondolewa. Hazijaondolewa. Nenda uungame kwa Yesu. Nenda uungame kwa Yesu, maana yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Nenda kwake umwambie. Na ngoja nikwambie, mimi nafikiri mpango wa Yesu ni mzuri kuliko mpango wa wanadamu. Yaani mimi ninavyoona kabisa, mimi naamini mpango wa Mungu wa kusamehewa kwa dhambi ni mzuri kuliko huu wa wanadamu. Ninaanza kujiuliza, yaani muumini amekaa hapa kwenye mkutano, alafu asubuhi alikuja kwangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa kuungama. Unajua mimi Bwana ni mwizi, nimeiba. Lakini mimi huwa ni mzinzi, huwa na michepuko hii mitano, lakini huko nje na watoto watatu ambao mke wangu hawajui. Yaani aseme hayo yote alafu awepo hapa, hivi anajisikiaje huyo mtu? Usalama wako ni mkubwa kiasi gani? Hivi sio kudhalilika kwenda kufunua utupu wako mbele za wanadamu? Mbona ni kama Mungu hataki tudhalilike? Unajua wanadamu sio wazuri sana, kwa sababu ngoja nikupe siri. Unaweza ukajifanya unaungama ungama, alafu siku anahubiri kanisani na mahubiri yamekataa, akatafuta shuhuda, akapachika na wakwako na wewe umo. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Kwani ninyi hamjawahi kusikia eh? Unajua Mungu ametuandalia mpango mzuri ambao kwao tunapata amani, kwao tunasitiriwa. Nataka nikwambie, huu mpango wa kwenda kuungama kwa Yesu peke yake ni mpango wa kusitiriwa. Ngoja, unajua, na hata ninyi mnajua, hata mimi ni mchungaji na mimi ni mdhambi. Alafu sasa niwe sasa nimeungama, sasa niwe nimeungama kwa mtu fulani, na mimi nasimama hapa sasa na mimi nasema hapa nahubiri, alafu mtu fulani anajua kwamba bwana huyu jamaa huyu hamna kitu hapa. Nataka niwaambieni, huu mpango wa Mungu ni wa kusitiriwa, ni wa kufichiwa aibu.
Amen.
Yesu hataki atudhalilishe, ndio maana anatufunika kwa vazi la haki yake. Hataki udhalilike, anataka uungame kwake tu. Alafu ukiungama anasema hiyo issue ni ya kwangu mimi peke yangu. Angalia ilivyo raha. Yaani kwa Yesu ukiungama anasema ni ya kwangu peke yangu, wala mimi sitakudhalilisha. Sikiliza Isaya 43:25, msomaji. Ahadi ya Mungu ni nini? Isaya 43:25, kitabu cha Isaya 43:25. Mungu anasemaje?
Anasema mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Mimi na aha, kwa ajili, wala sitafanya nini? Mbona ni raha kubwa sana. Anasema mimi ninayafuta kwa ajili yangu mwenyewe, wala usijali, mimi sitayakumbuka, hutayasikia nikiyatajataja. Ukiziungama, mimi ninafuta kwa ajili yangu mwenyewe, sitakumbuka tena. Nataka niwatie moyo, peleka dhambi yako kwa Yesu peke yake. Nenda kwa Yesu peke yake, achana mambo ya kudhalilika, nenda kwake peke yake. Isaya 44:22, 44:22 Isaya
22 inasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito,
anasemaje? Nimefuta kama wingu zito,
na dhambi zako kama wingu.
aha, maana unirudie, maana nimekukomboa.
Unirudie, nimekukomboa.
Nimefuta, anasema nimefuta dhambi zako, ninaondoa. Yaani Yesu anatamka, anasema ninaondoa, hazikumbukwi tena.
Jamani, Bwana asifiwe. Ninampenda Yesu maana ni wa pekee, hata kama ukiasi yeye hakumbuki tena. Na ngoja nikupe siri, hata kama rekodi zinaandikwa kwa dhambi wanaoungama, ambao wataungama dhambi zao, ni kweli dhambi zao zitakuwa zimeandikwa, lakini nataka nikupe siri, zitakuwa zimeandikwa kama vile ambavyo Yesu aliinama udongoni na kuandika. Alipoandika dhambi zao wale walioleta yule mwanamke mzinzi, nataka nikutie moyo, aliziandika kwenye mchanga wala sio kwenye jiwe, ili wakiungama tu ni kana kwamba anapuliza na zote zimefutika, maana hazitakumbukwa tena. Niwaambie, mimi sijui wewe, ila mimi za kwangu napeleka kwa Yesu. Yaani kabisa mimi nawaambia, za kwangu napeleka. Hii ishu ya kudhalilika na wanadamu, hii ishu ya kuwapa watu habari za kuweka kwenye headline za magazeti, hii kitu mimi hii sichukui. Wale ambao jioni ya leo wanasema tukiziungama dhambi zetu, yeye Yesu ni mwaminifu na haki. Na tangu leo nimeelewa ya kwamba anayepaswa kuungamiwa dhambi ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Na unasema wewe Yesu umenifundisha habari ya dhambi, umenisaidia kuifahamu dhambi, ninatamani niishinde. Umeniambia sheria ni kioo, nitatembea na kioo, nitatembea na kioo changu. Nataka nikupe siri, wale ambao wanaelewa habari ya hatari ya njiani, ni vyema kutembea na kioo, ili ukijitazama ukiwa umechafuka, unaenda kwa Yesu, unaungama, unasamehewa, unasonga mbele. Wale ambao wanatamani kutembea na sheria yake na wanasema ya kwamba nitaungama kwake na kwake peke yake, kwa nini siwaalike jioni ya leo kwamba msogee hapa, msogee. Unasema mimi za kwangu napeleka kwa Yesu, wala si kwa mwanadamu, ninapeleka kwa Yesu peke yake. Ni tamaa yako. Njoo, njoo. Bwana awabariki sana. Mungu na awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu na awabariki mno. Njoo, njoo. Ninaona kundi kubwa la watu wakimkimbilia Yesu. Na wale mnaotusikiliza kutoka mbali, mlioko mbali, maeneo mbalimbali ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambao unasema nimelielewa neno la Mungu, natamani kulifuata, nina imani ya kwamba umeitunza namba uliopewa, yatoe maisha yako kwa Yesu. Tutafurahi kuona ya kwamba umeamua kulishikilia neno, umeamua kutembea na sheria ya Mungu, umeamua kumwamini Kristo kama mpatanishi wako pekee. Na ikiwa ni tamanio lako, usisite, tuma ujumbe wa kujitoa kwako, maana Yesu yuko tayari kukupokea. Bwana akubariki sana. Njoo tu, njoo tu. Bwana awabariki sana. Mungu na awabariki. Njooni tu, njooni. Njooni. Tunakabidhi maisha yetu kwa Yesu. Njooni. Njooni. Wakati huo nimwalike Mchungaji Temba, ataomba. Ataomba ya kwamba Bwana atusaidie. Hii nuru tuliyopokea ikang'ae gizani, na inue mioyo yetu kumtazama yeye Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Mungu na awabariki sana. Bwana na awabariki. Mchungaji, omba kwa ajili ya ile kutano kubwa lililoko hapa Mashati. Lakini usisahau kuombea wale ambao wako mbali wanatusikiliza, wanaotamani kumfuata Yesu, wanapotamani kuyatoa maisha yao kwa Kristo aliye ngao ya wokovu wao, na wao pia Bwana awakubali. Pastor, karibu tuweke mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, Mungu wetu mkuu unayekaa mahali pa juu sana palipoinuka mbinguni, wewe unayetamalaki kupitia Roho yako Mtakatifu na kuwafikia wote wanaoishi katika kona zote za dunia, wakiwepo watu wa Mashati waliopo hapa, lakini wale wasikilizaji wetu wote wanaotusikiliza kupitia AWR Tanzania, ninawaweka mikononi mwako kwa sababu wewe ndiwe unayenena nao kupitia kinywa cha mtumishi wako, kwa kuwa ameyasema maneno yako waziwazi, na tumeona jinsi ambavyo wewe ulimtoa mwanao wa pekee katika hali ya kuugua sana, ili kwamba aje azifie dhambi za watu wote wanaoishi katika dunia hii. Sikitiko ni kwamba watu wengi wanasikia lakini wanashindwa kuelewa wapeleke wapi dhambi zao. Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo kwamba tumeelewa Hata kama tumefanya dhambi kubwa namna gani, wewe bado damu yako inatosha kutusamehe. Wewe ambaye umesema tuseme haja zetu kwako, ukasema haja zetu zijulikane na wewe peke yako, tunazileta kwako. Kwa maana hata hivyo hakuna mwanadamu aliyeumbwa na kuzaliwa na mwanamke anayeweza kuhimili kusikia shida za watu wengine, kwa sababu yumkini nao wanazo shida nyingi sana zinazopaswa kuletwa kwako. Asante kwa sababu ya kutano hili ambalo limekuja mbele yako likiwa na maungamo na toba mioyoni mwao. Tunaomba Bwana uwapokee kuanzia sasa na kuwatakasa. Yupo mtu mmoja amesikia, huenda kwa vipaza sauti vilivyoko katika viwanja hivi, lakini huenda kwa sauti ya redio anayosikia, na ameunyoosha mkono wake sasa akisema, Bwana umpokee. Naomba umtakase kabisa ili uweze kumpokea. Na Roho wako Mtakatifu ambaye anajua kuongea na watu wako katika njia ya ajabu na ya kupendeza sana. Wewe uliyesema sisi hatuwezi, atakapokuja huyo Roho atatujulisha yote. Naomba sasa Bwana anapowakatisha shauri watu wako na wanapokusudia sasa kutoa maisha yao kwako, wanapokusudia sasa kupitia simu zao, kupitia namba walizopewa, kutoa maelekezo namna ambavyo wanaweza wakakupokea wewe, na wale walioko hapa, tunaomba Bwana ukawafunike, ukawape ujasiri wa kukukiri wewe ambaye ulisema atakaye kukiri hadharani nawe utamkiri mbele ya Baba yako. Wewe peke yako ndiye tunakukiri ili utukiri kwa Baba tuweze kusamehewa dhambi zetu. Hivyo Bwana, naomba funika sasa. Ikiwa kuna mwingine amekuja hapa na amesikia neno hili, alikuwa akisukwasukwa na dhambi na sasa ameamua kuziacha kwa kuziungama kwako, ukamwepushe na magonjwa. Ikiwa kuna magonjwa yanamsumbua, Yehova Rafa, nenda kamponye. Lakini kuna wengine hapa ambao wamekuja hapa wameelewa kabisa huenda mtindo wa maisha yao ulikuwa sio mzuri, wamekutenda dhambi na kila wanachofanya kwa mikono yao hawafanikiwi. Yehova Yire, Mungu unayetoa mahali pasipokuwa na kitu, nenda kawape kwa sababu wamekuomba ili wakuabudu kwa amani. Tunayo mengi ya kuomba, lakini pia tunaomba kwa ajili ya migogoro katika familia. Bwana, wewe ambaye ni Yehova Shalom, Mungu wa amani, kalete amani katika hizo familia. Tunayo mengi ya kuomba, lakini Roho yako Mtakatifu ambaye hutuombea katika hali ya kuugua, tunaomba Bwana anapoleta haja zetu nzito, hata zile ambazo tulipaswa kuziomba lakini kwa staili ya kibinadamu tumeshindwa, tunaomba Bwana zote zinapowasilishwa katika kiti cha enzi, Roho yako Mtakatifu anapoziwasilisha tupate kusamehewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunaamini umetusikia na utaendelea kuwa pamoja nasi kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana.